Marejesho. Hii roho ile imebeba nguvu ya kurejesha. Wengi hawajui hatima za maisha yao, kwamba wewe Mungu alikuumba kuwa nani. Na hapa mpenzi msikilizaji, nataka unisikilize vizuri. Wengi wanatangatanga. Kutangatanga sio kwenda kwenye dini au kwenda kwenye madhehebu, kwenda mahali fulani. Kutangatanga ni ile hali ya kutokuelewa. Mfano, unamwona mtu kila siku anaanzisha biashara mpya au anaanzisha kazi mpya au anafuga kila siku au analima kila siku au anafanya kitu kila siku, anafanya kazi mpya. Kwa nini? Kwa sababu hajajua hatima yake ambayo Mungu alimuumbia aje nayo. Sasa unapokuwa na roho ya marejesho inakurejeshea hatima yako, kwa sababu ndani ya mtu kuna mambo matatu ya muhimu sana kuyaelewa. Jambo la kwanza, hatima yako Mungu aliyokuletea. Jambo la pili, nafsi yako, na jambo la tatu, nyota yako. Haya mambo kama hujaelewa, maana yake huwezi ukawa na huduma. Ndio maana Elia akatuma kuja kurejesha kwa upya hayo mambo yalikuwa yameibiwa na nani? Na shetani ameyachukua. Ngoja nikuonyeshe sasa kwenye Marko 9 na mstari wa 12. Uone mahali hapo nikutafasirie vizuri uelewe. Anasema hapa kwamba akajibu akawaambia, ni kweli Elia yuaja kwanza na kurejesha kwa upya yote, lakini pamoja na hayo anasema akajibu akawaambia, ni kweli Elia yuaja kwanza kurejesha kwa upya. Kwa hiyo Elia amekuja kurejesha kwa upya yale ambayo yalikuwa yameibiwa na shetani ndani yetu sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla Mungu hajatuumba tulikuwepo. Lakini wengi tunapozaliwa tunazaliwa bila makusudi ya Mungu. Ndio maana mwingine unamkuta ni mlevi, unamkuta mwingine ni mchawi. Hiyo ni huduma. Unamkuta mwingine ni muongo, hiyo ni huduma. Unamkuta mwingine ni mwizi, hiyo ni huduma. Unamkuta ni mwingine ni anatumika mbele za Mungu, lakini watu wanamlalamikia kwamba huyu sio mtu mzuri, ni mtu mbaya. Sasa ile roho ya huduma ni roho gani? Ina maana amebadilishiwa hiyo roho. Lakini mpaka angekuwa amemjua Mungu kwamba amemtuma nabii wa kweli, angekuja kwa nabii wa kweli akapokea roho ya kurejeshewa vile vitu vyake, ndo akaanza kuhudumu sasa mbele za Mungu pasipo manunguniko wala malalamishi ya kulalamikiwa na watu. Mungu aliwachagua kuwa taifa lake. Ili kuweje mpenzi mtazamaji, wakafikia njiani, Musa ameenda mlimani kwenda kupokea sheria za Mungu ili kuongoza. Wakaanza kutengeneza ndama, wakamwambia Haruni kwamba tutengenezee ndama, ndio hiyo hatima maisha yetu sisi. Baada ya Musa tu kuchelewa kidogo. Ina maana wale watu walikuwa hawajajua kwamba kuna Mungu anayetaka kuabudiwa katika roho na kweli, lakini wao nafsi zao walikuwa wamejielekeza kwenye miungu. Ina maana hatima ya wana Israeli ilikuwa imebadilishwa, ilikuwa haipo. Tuangalie kwenye Kutoka 32 na ule mstari wa 7 na wa 8. Tunaona wana Israeli kwamba walipotoka kule kwenye nchi ya Misri walisahau ile hatima ya Mungu aliyowatoa kule, wakaanza kutumikia vitu vingine. Hata sisi Mungu ametupa neema ya kumjua nabii wa kweli. Huyu nabii wa kweli amerejesha hatima zetu, hatima za kumwabudu Mungu, hatima za kuolewa, hatima za kuwa wafugaji, hatima za kuwa wakulima, hatima za kuwa makuhani, hatima za kuwa wachungaji. Lakini ni uchungaji upi sasa? Ni uchungaji wa roho gani? Ni uchungaji wa roho gani? Kwa hiyo tunaona hapa sasa kwenye Kutoka 32, nikufunulia hapa uone vizuri. Kutoka 32 na mstari wa 7 anasema, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka wepesi na kuiacha ile njia niliyoamuru, wamejifanyia ndama ya kuyeyusha na kuiabudu na kumtolea dhabihu na kuitolea dhabihu, wakasema hii ndiyo miungu Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Unaona sasa, kwa maana hawa hawakuwa na roho ya huduma. Musa peke yake ndiye alikuwa na roho ya huduma. Ndio maana wakamshawishi Haruni kwamba atengeneze ndama, lakini hata Haruni naye kama angekuwa na roho ya huduma asingekubali kutengeneza ndama, kwa sababu roho ya huduma maana yake tumesema ni roho ya huduma, maana yake ni roho ya Mungu mwenyewe. Na tumesema kwamba unapokuwa na roho ya Elia unamwabudu Mungu katika roho na kweli, na ndio lengo kubwa kwamba Mungu alipomtuma Elia aliona kwamba hakuna ibada, kuna ibada za mizimu zinaendelea, kuna ibada za uchawi zinaendelea, kuna ibada za uganga zinaendelea, kuna ibada za ushirikina zinaendelea, lakini wengine bado wana mila na desturi kwamba ukifika mwisho wa mwaka lazima waende wakatambikie kwanza, na ni wachungaji. Wengine wanasema ni walimu wa neno.
Lakini bado hayo mambo yalikuwa yanafanyika kwa sababu walikuwa na roho nyingine ambazo kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba ni roho za huduma zingine. Ni kweli kabisa wanampenda Yesu, wanamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, lakini shida kulikuwa na mtawala anaitwa mtawala asili. Mtawala asili maana yake ni roho ya huduma ndani yao. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba roho ya Eliya maana yake inakurejeshea hatima, tunaona kwamba wana Israeli walikataa hatima yao kwa sababu Mungu aliwatoa kwenye nchi ya Misri kwa kuua miungu. Kama unafuatilia neno utaona kwenye Kutoka, ngoja nikuonyeshe kwenye Kutoka, maana kuna mwingine asiweze kunielewa vizuri. Kwenye Kutoka 12:12 Mungu aliwaua Misri au aliua miungu ya Misri kwa ajili ya kuwatoa kule kwenye miungu ili wakamwabudu. Kwa hatima ya Mungu ilikuwa ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini kwa wana Israeli ilishindikana. Na watu ukiona safari yao ilikuwa ni safari ya manunguniko na malalamishi na kukata tamaa, kwa sababu hawakuwa na roho ya huduma. Aliyekuwa na roho ya huduma alikuwa ni Musa peke yake. Tuangalie kwenye Kutoka 12:12. Anasema, maana nitapita katikati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo tunaona Mungu anasema kwamba atapita katikati ya Misri, atapiga miungu yote. Kwa hiyo Mungu huwa hachanganyi na miungu. Kwa hiyo roho ya huduma ya Eliya kizazi cha nne ni roho ya Mungu mwenyewe ambaye haichangamani na miungu. Na ndio maana nimekuambia mtazamaji wangu kwamba kama unataka roho ya huduma kweli tende kazi pamoja na wewe, ni lazima uelewe kwamba ni roho gani. Lakini leo nimekufundisha kwamba roho ya marejesho ina mambo matatu ya muhimu ambayo nataka kwa leo kukufundisha. Jambo la kwanza nimesema ni hatima. Kwa kuna mwingine hatima yake ya kuolewa haijui. Kuna mwingine hatima yake ya kazi hajui. Kuna mwingine hatima ya maisha yake hajui. Ndio maana anatanga tanga. Na kuna mwingine anatumikishwa na mambo mengine kwa sababu hana roho inayoweza kutenda kazi kumsaidia kupata kutambua hatima maisha yake. Jambo la pili nimesema kuna kitu kinaitwa nafsi. Nafsi kama huna roho ya huduma haiwezi kukombolewa. Kwa nini haiwezi kukombolewa? Kwa sababu roho ya huduma ndio roho inayokomboa roho yako kuitoa mahali ambapo ilipokuwa imeshikiliwa, nafsi yako ilipokuwa imeshikiliwa, ili iweze kutumika na Mungu. Kwenye Warumi 8 na ule mstari wa 23 tunaona hapa Paulo anasema maneno haya mazuri sana kwamba anasema, nisikilize vizuri mpenzi mtazamaji, wala sivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio malimbuko ya roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana ukombozi wa miili yetu. Kwa hiyo tunaona waziwazi anasema kwamba hata sisi katika nafsi zetu tunaugua. Kwa hiyo kama huyu ambaye anasema anamwabudu Mungu hajakutana roho ya Eliya, maana yake bado hajakombolewa kutoka kwenye utumwa. Kama nilivyokuambia kwamba bado anatumika kwenye utumwa. Wanaisraeli pamoja na kutoka kwenye nchi ya Misri, lakini walitoka mwilini, lakini akili zao zilikuwa bado kule Misri. Kwa hiyo mtu anaweza akaokoka, akakaa siku nyingi kanisani, akahudumu, akasema ni mtumishi wa Bwana, lakini roho inayotenda kazi nyuma yake ni roho ya uasi, au ni roho ya mpinga Kristo, au ni roho ya shetani, au ni roho ya mapepo. Hilo nimeeleweka. Jambo la tatu na la mwisho hapo kwenye nafsi hapo naonyesha kwenye roho ya marejesho ni jambo lingine la nyota. Nyota za wengi zinatumika kinyume na Mungu, zinatumiwa na mashetani. Wengine zinatumiwa na wanamuziki, wengine zinatumiwa na wanacheza mpira, wengine zinatumiwa na waganga, ambako tuliko waliko kwenda kwa waganga huko kutafuta dawa. Mengine kwenye mambo ya ulevi, mengine kwenye mambo ya uzinzi, ulikuwa unapenda kutembea na wanaume na wanawake. Sasa kwa maana kwamba ukija kwenye madhabahu hii inaitwa madhabahu ya Eliya au kwenye roho ya Eliya, maana yake Mungu anakurejeshea zile nyota saba za Mungu ili uweze kuwa mhudumu wa Mungu, kwa sababu huwezi ukahudumu bila kuwa na nyota ya kifalme. Yesu alipokuja alikuja na nyota. Hiyo nyota ndio ilikuwa inamwezesha kuweza kuwa mfalme juu ya falme zingine. Sasa wengi wanasema na hudumu na hudumu, lakini anahudumu nani huyu anayehudumu hapo?
Sina mwingine wa kukimbilia ila ni wewe Bwana.